Mpaka lini utatumia mvinyo?
But what I want is my family change.
Mpaka lini utakaa kwenye mvinyo?
Na mwaka tufanye hivi mahali pale ambapo na wacha nikwambie, hiyo mwaka ikuisha.
Mpaka lini utakaa mlevi? Hana
Mungu alifanya muujiza, akabariki tu nyumba ambayo ametoka, na akampea kazi, na hiyo kazi alimpea ilikuwa tu ya kuinua hiyo nyumba imalize.
akamwambia Eli ya kwamba mimi sinywi mvinyo, lakini nazungumza na Mungu. Mimi natamani roho yako inene na Mungu, natamani nafsi yako inene na Mungu, mpaka watu waseme ya kwamba ni nini ambacho unakifanya wewe, kwani siku hizi unafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Alijenga tu nyumba na ikaisha. Na sijawahi sikia tena ujenzi mwingine kama nikapatana na nyumba. Bwana asifiwe.
Mungu aingie ndani yako na achipue kitu ndani yako, na ikiwa ni roho ya talaka iko ndani yako, hiyo roho itolewe na roho ya amani, roho ya ndoa ingie ndani yako kwa jina la Yesu.
Iliisha, nyumba ikajengwa, nyumba ikaisha, ikawekwa kila kitu. Saa hizi yule nyumbani ni kama saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule Mungu ambaye umeshamtambua, umemuomba, hakika hawezi akakuaibisha.
Ikiwa kuna jambo ambalo halifai ndani yako, hiyo roho itoweke na Mungu akupe roho ya uhai, akupe roho ya uzima, akupe roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Wakati Danieli walikataa kukula chakula ya mfalme, hakuaibisha, hakuaibisha. Bwana aliwasaidia akang'arisha nyuso zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya siku 10 walikuwa wanaonekana bora zaidi kuliko wale ambao walikuwa wanakula vyakula vya mfalme.
Fanyeni agano na Mungu wenu, wekeni nadiri na Mungu wenu.
Mungu hawezi akakuaibisha.
Je, Mungu
Ikiwa umejinyima, umeanza mshahara yako ya mwezi mzima, umesema ya kwamba si ati ninataka kukuaibisha sasa, ninataka kumpendeza huyu Mungu.
utakaponifanyia hii, nami nitakufanyia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambapo wanafanya nadiri na Mungu ama wanaweka agano na Mungu.
I want God to do a miracle in me.
Anasema, Mungu ukinibariki na kazi, jambo la kwanza, mshahara wangu wa kwanza nitakutolea.
Bwana Yesu asifiwe. I want you to do and me. Lakini alienda mbele zake Bwana akamwambia Mungu, sio mimi na mume wangu, sio mimi na my co-wife, sio mimi ni mimi na wewe Mungu, sio mimi na kuhani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamekaa kuanzia Januari mpaka tunaelekea Disemba, hawana kazi, lakini anapokuja kwenye madhabahu ya Mungu anamwambia Mungu ya kwamba hakika Mungu utakaponibariki na kazi, salari yangu ya kwanza nitaleta kwenye madhabahu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kulikuwa na heshima pale, sio mimi na mkuhani hapa, ni mimi na wewe Mungu.
Lakini anapopokea hiyo kazi tayari Mungu alishamjua,
Na wakati alisimama hivyo, wakati hiyo maombi ilisimama hivyo, Mungu aliweza kusikia.
anaanza kusema hapana, nimelipa rent.
Kwa hivyo wakati umemsimamia Mungu, Mungu hawezi akakuacha.
Bwana Yesu asifiwe. Anasahau agano.
Umesikia wana Bwana Bwana.
Hata Hana alipopata mtoto mwanaume akafikisha yule mtoto umri ya kuachishwa maziwa, Hana akawa na ile roho ya kusitasita ya kumpeleka mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeamua kumpea Bwana maisha yako, Bwana hawezi kukuaibisha. Kama wakati huu uko nyumbani, ni wakati mzuri kuweza kuchukua nafasi ufanye maombi ya kufunga na kuomba, umwambie Mungu, ninataka nikuone, maisha yangu ninataka nitembee na wewe, sio maisha ya kujidanganya.
Akakumbuka ile kilio aliyokuwa analia kwenye madhabahu, akasema ya kwamba Mungu, nina uchungu, lakini ninakumbuka ile agano nilikuahidi ya kwamba ukinibariki mtoto mwanaume nami nitakupa. Wakati Hana alifanya uamuzi, akamchukua mtoto na akamleta madhabahuni na akamshonea kanzu ndefu.
Bwana asifiwe. Ati wamesema sasa kule, nataka kula kwa Wednesday, nataka pale kwa Wednesday, hebu nibadilishe kule, nitaenda mahali kwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Alimshonea kanzu akamleta yule mtoto kwenye madhabahu ya Bwana, na yule mtoto akakaa mahali pale kwa ile madhabahu, na Mungu anasema ya kwamba na akabariki Hana, akabariki Hana kwa viwango vingine, akabariki Hana na watoto wengine wasichana na vijana.
Sasa umerudi, unaonekana Mungu. Wacha nikwambie, saa hii Mungu anaonekana wewe mlevi, lakini wakati utaruhusu time ikuje kwa maisha yako, hautawahi tembea Bwana asifiwe. Ishia ndani ya Yesu, na Yesu atakapokulea.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe